Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikukumbushe dawa rahisi sana ya kung'arisha meno, dawa ya kuyafanya meno yako kuwa meupe sana. Tunao vitu rahisi jikoni kwetu ambavyo vinaweza kutusaidia kung'arisha meno na bila kuathiri meno yetu kabisa. Bila kupoteza muda, naomba tuende darasani ukatazame jinsi ya kutengeneza dawa hiyo. Ili kuweza kutengeneza dawa yako, unahitaji kuwa na vitu viwili unavyoviona hapa mbele yako. Kwanza unahitaji kuwa na kipande cha limao. Kipande cha limao kama hiki unachokiona, nafikiri wote tunafahamu limao. Lakini kitu cha pili, unahitaji kuwa na unga wa mkaa. Unga wa mkaa. Mkaa wowote ule unaotumia kupikia hapo nyumbani, cha msingi ni kuupondaponda, chekecha, uweze kupata unga wake kama hivi. Baada ya kuwa na hivi vitu viwili, sasa hatua inayofuata ni kutengeneza dawa yako. Chukua chombo safi kama hivi, alafu pima nusu kijiko cha chakula cha huu unga, nusu kijiko kama hivyo, weka kwenye chombo chako safi. Halafu kamulia hili limao lako kwenye huu unga hapa, kamulia tu hivyo. Baada ya kukamulia, koroga mchanganyiko wako. Nafikiri hadi hapa umeweza kunielewa vizuri sana jinsi ya kuitengeneza hii dawa. Ni rahisi sana. Sasa jinsi ya kuitumia, itumie kama unavyotumia dawa nyingine ya meno. Yaani chukua mswaki wako kama hivi, anza kubrush. Swaki mpaka pale ambapo utaona umeridhika. Kwa sababu usitegemee kuwa yatang'aa siku moja, lakini utakapoendelea kuswaki kwa siku kadhaa utaanza kuona meno yako yanazidi kung'aa, kung'aa, kung'aa mpaka mwishoni utaona yameng'aa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaswaki dakika 3 mpaka dakika 5 ukaacha, ukafanya hivyo asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Na uzuri wa hii dawa sio lazima ukatema. Unaweza ukaswaki kama mimi ambavyo nimeshaswaki, alafu ukimaliza ukachukua maji yako safi tu, alafu ukasukutua na kumeza. Ni dawa ambayo inafanya kazi vizuri sana kwa haraka. Kwa hiyo ukishaitumia siku kadhaa utaanza kuona mwenyewe meno yako yanazidi kubadilika kubadilika, mwishoni yanakuwa meupe kabisa. Swaki kwa kutumia hii dawa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Mwenyewe utaona matokeo yako haraka sana, meno yako yatakuwa meupe kabisa. Lakini naomba nikukumbushe kuwa hii dawa siyo ya kutibu meno. Kwa wale wenzangu ambao mna tatizo la meno, jino linauma, fizi zinatoa damu, sijui kuna ganzi, sijui meno yamefanya nini, hii dawa siyo ya kutibu meno. Hii dawa ni kwa ajili ya kufanya meno yako yawe meupe peke yake. Kwa hiyo kama meno yako yamefubaa, meno yako yana ukungu, meno yako ni ya njano, unaona huna raha na rangi ya meno yako, basi tumia hii njia, hakika mwenyewe utaona mambo yamekuwa ni poa sana. Ni dawa ambayo inafanya kazi vizuri sana. Kitu kingine napenda nikukumbushe ni faida ya kumeza sasa. Maanake nimesema sio dawa lazima kutema. Ikiwa utapenda kutema unaweza ukatema, lakini ukiamua kumeza unameza. Ukimeza hii dawa inakusaidia kuweza kuondoa sumu mbalimbali zilizopo ndani ya mwili wetu. Nafikiri kuna siku nishafundisha jinsi ya kusafisha mwili na umuhimu wa kusafisha mwili wako. Sasa ukiwa unasukutua na kumeza haya maji yenye mchanganyiko wa mkaa pamoja na limao, yanakusaidia kwenda kusafisha mwili wako kwa ndani, kuondoa sumu na vitu mbalimbali ambavyo havihitajiki ndani ya mwili wako. Na hiyo itakusaidia kuweza kukaa fiti, kufanya mwili wako uwe imara muda wote. Maanake ukishaweza kuondoa sumu nyingi ambazo ziko ndani ya mwili wako, hata maradhi kuweza kukunyemelea inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo swaki, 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 ukishamaliza sukutua, alafu meza. Utakuwa umefanya kitu kizuri sana kwa ajili ya kusaidia mwili wako kukaa vizuri zaidi.
Nafikiri hadi hapa umeweza kunielewa vizuri sana. Ikiwa utakuwa na swali, una jambo lolote unatamani kujifunza kutoka kwangu, una tatizo linakusumbua, unatamani kupata usaidizi kutoka kwangu, usisite. Unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Au ukipata nafasi unaweza kunitembelea ofisini kwangu. Ofisi yangu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.